Katika kuhakikisha wananchi wanapata huduma maji safi na salama, uongozi wa Al Wadood wachimbia kisima wananchi wao. Mwandishi wetu anakuja na taarifa hiyo.
Hayo yamesemwa na kiongozi wa taasisi ya Al Wadood Abdul Qadir Jahrami alipokuwa akikabidhi kisima hicho. Amesema atajenga visima viwili Pemba na Unguja.
Kama Al Wadood tupo katika nchi za Afrika Mashariki na Kati, tupo Oman, tupo kazi yetu Zanzibar, tupo Dar es Salaam, tupo Tanga na Mwanza, Shinyanga, Mombasa, Burundi, Sudan. Tumejaribu kujipanua kwa zaidi katika kazi zetu katika kila sehemu za Afrika Mashariki na Kati. Ikiwa na Zanzibar nafikiri kisima cha 4 tumechimba hivi sasa, na kuna msikiti mmoja pia tumeshajenga. Na kwa Dar es Salaam tumeshajenga misikiti nafikia 4 na madrasa. Na Burundi tumejenga misikiti 5, na Mwanza tumejenga misikiti 3 na visima 3. Dar es Salaam pia tumechimba visima nafikiria 8.
Naye ndugu Hamza Rijal amesema kuwa Al Wadood Charitable Group kuwa watamjengea mlemavu mmoja ambaye nyumba yake ilisombwa na mvua ya masika mwaka uliopita.
Tutamjengea mlemavu mmoja ambaye nyumba yake ilisombwa na maji wakati wa masika iliyopita kule Pemba. Tutamjengea nyumba vyumba vitatu ili aweze kuishi. Kwa hivyo Al Wadood ndo kwanza imeingia hapa Zanzibar, lakini inshallah tutakwenda kwa kasi kubwa. Tumepata bahati mwenzetu anatuunganisha Sheikh Abdul Qadir Jahadhmi amekuja kuungana na sisi ili kuweza kukabidhi hichi kisima rasmi hii leo na kutoa shahada ya kuhakikisha kwamba tuna wakabidhi kisima.
Katibu wa mbunge ndugu Uthman Said amewashukuru Al Wadood kwa mashirikiano na kuwachimbia kisima hicho.
Kwanza tunawashukuru sana wenzetu hao Al Wadood kuja kushirikiana sisi kwa lengo la kutuchimbia kisima kwa eneo vijana ama wakazi wa maeneo ya Kiponda na viunga vyake. La pili, pia tunawashukuru vijana wa Malindi ama maeneo ya Kiponda kwa kutoa ushirikiano wao wa dhati wakati kipindi kinachimba hichi kisima na kuleta mafanikio makubwa ambayo sasa kama leo tunazindua hapa tunavyoona imeleta faraja kubwa sana kwa watu wa maeneo haya.
Naye sheha wa shehia ya Kiponda Hamza Mohamed Khamis ametoa shukrani kwa msaada waliofanya kwa shehia yake.
Ninafurahia sana kwa kupata ushiriki huu wa ndugu zetu hawa Al Wadood Charitable kwa msaada, kwa sababu Mji Mkongwe tulikuwa tuna matatizo ya maji. Sasa nashukuru sana na sitokuwa na mengi isipokuwa furaha nyingi nyingi ya kupata eneo hili, kwa sababu tuna matatizo kubwa sana. Hasa ndugu zetu hawa wa kike ndio wanapata shida, kwa sababu inabidi wachukue madumu au ndoo wapite wakichukua ya vichwa vyao.
Amina Kurwa, Tifu TV.